Hongereni kwa mchezo mzuri, Simba imefanikiwa kushinda leo na mnakwenda hatua ya nusu fainali. Mpinzani anayefuata mnamfahamu.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetimiza malengo yetu ambayo tulikuwa tumejiwekea. Malengo yetu ilikuwa ni kushinda mchezo huu ili twende hatua ya nusu fainali, na kama ambavyo nimesema, Simba ikiwa inahitaji jambo lake, Simba ikiwa inahitaji kutimiza malengo yake ya msimu, kikwazo awezi kuwa Ihefu. Ihefu hii leo tumemuonesha kwamba we are Simba Sports Club na tumemkumbusha kwamba yeye ni nani. Ihefu alishaanza kupata jeuri baada ya kuwafunga Yanga na Azam, akaamini maisha ni rahisi, akaamini kila siku ni Jumatatu. Kwa hiyo leo hii tulikuwa tunamkumbusha Ihefu yeye ni timu ya aina gani, tunamkumbusha udogo wake, tumempa goli 5, na sisi haya ni maandalizi yetu tu kuelekea robo finali yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya maandalizi, tuna practice mifumo, tunaangalia mipango itakuwaje siku hiyo, tuje tumpeleke moto Wydad Casablanca. Kwa hiyo Ihefu ameingia chaka baya, amekuja wakati mgumu, wakati ambao mnyama anahitaji mambo yake. Tumetinga nusu finali, tunakutana na Azam FC. Azam FC kwenye hatua kama hii ya nusu finali tunafahamu nini cha kumfanya. Tumeshamfanya mara nyingi, tunakwenda kurudia tu. Kwa hiyo itakuwa nusu finali ngumu, lakini tunafahamu namna gani ya kwenda kucheza hiyo nusu finali na hatimaye twende finali.
Semaji Baleke anafunga ndani, anafunga nje, anafunga kimataifa, anaweka rekodi tu. Unaweza ukafikiria kwamba ni mchezaji
Na Baleke leo angefunga goli nyingi sana, sema ni vile tu amefunga, ndio maana yupo kwenye mfungo, ndio maana akafunga goli 3 tu alafu akaanza kurelax. Baleke tunarudia tu kusema ya kwamba ni moja kati ya sajili bora sana ambayo Simba tumefanya, lakini ni moja kati ya washambuliaji hatari sana kuja kuchezea ligi yetu ya Tanzania. Ukitazama muda ambao amekaa Tanzania na magoli ambayo ameyafunga, ana magoli mengi kuliko siku ambazo amekaa Tanzania. Mpaka hivi sasa nazungumza nanyi, Baleke ana hat-trick 2. Na TFF watuambie kama wana mipira ya kutosha, tumruhusu Baleke aendelee kufunga. Kama kuna mipira michache, basi Baleke awe anafunga 2, anasubiri mechi inayokuja. Baleke ni goal machine. Baleke ni mtaalamu wa kufunga. Baleke anajua kufunga. Baleke anafunga timu ndogo, anafunga timu kubwa, anafunga ligi ya ndani, anafunga ligi ya kimataifa. Baleke ni vile tu amechelewa kuja, lakini muda huu nazungumza nanyi, Baleke angekuwa na goli 50 40.
Kuelekea dabi ya Kariakoo unaweza ukazungumza chochote semaji wana
Kwa sasa ni bado tuna kibarua kingine na ndugu zetu hawa wa Ihefu.
hawa ihe.
Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Ihefu nyumbani kwao Mbarali. Tukimalizana na Ihefu sasa ndio tutaanza mipango na mazungumzo ya mechi nyingine. Lakini kwa sasa focus yetu ni mechi yetu ya Mbarali, na lazima tujue kwamba itakuwa mechi ngumu. Sidhani kama Ihefu atakubali kufungwa mara mbili mtawalia. Of course atafungwa kwa sababu anacheza na Simba Sports Club, lakini itakuwa ngumu nyumbani kwao Mbarali.
Lakini Mbarali ndio walipia Yanga hapo na unbeaten ikavunjika hapo.
Na nikasema ya kwamba Ihefu wasijione wakubwa kwa sababu kamfunga Yanga, kamfunga Azam. Aliwafunga watu wa kufanana nao, aliwafunga watu wanaolingana nao. We are Simba Sports Club ni level nyingine kabisa. Hatuwezi kwa namna yeyote ile tukasumbuliwa ama kuzuiliwa na Ihefu. Na CAF wangeumia mno. CAF yani kuona mwana robo finali ya Champions League anaondolewa kwenye robo finali ya kombe la shirikisho na timu kutoka Mbarali. Yani wangeumia kweli kweli. Kwa hiyo tulikuwa hapa kwa ajili ya kuiheshimisha robo finali. Tulikuwa hapa kwa ajili ya kuheshimisha CAF na kuiheshimisha Champions League.
Ahmed, mmetinga hatua ya nusu fainali, kuna hatua moja hapo kwenda fainali ya kombe la FA. Ni kwa kiasi gani Simba inatamani kubeba kombe la FA msimu huu na malengo yenu kwenye kombe hili tangia msimu unaanza alikuwa ni yapi?
Malengo yetu ni kuchukua kombe la shirikisho la Azam Sports. Mwaka jana tumelikosa kwenye hatua kama hii ya nusu finali. Mwaka huu tunalihitaji kombe hili. Malengo na mipango yetu inaanza sasa ya kwenda kumkabili mpinzani wetu Azam FC kwenye hatua ya nusu finali. Of course itakuwa nusu finali nzuri sana. Itakuwa nusu finali yenye hadhi ya finali, lakini we are Simba Sports Club.
Kwenye hatua kama hizi ndizo ambazo unakwenda kuona makali yetu, unakwenda kuona ubora wetu. Azam hawajawahi kutusumbua kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo tunaelekea kwenye hatua ya nusu fainali, tunajua wapi pa kumshika Azam, akalegea, tukaenda zetu hatua ya fainali.
Unawaahidi wana Simba kukutana nao Mkwakwani Tanga?
Pasina shaka hata kidogo, wana Simba waanze kujiandaa. Hii ngoma haisimami mpaka Tanga Mkwakwani.
Azam hawa hawa ambao nimetoka kuzungumza na Zaka muda si mrefu akasema wanazidi kuwachukulia pesa zenu na kufungwa mtafungwa tu nusu fainali. Hii kauli labda unaipokeaje?
Pesa gani labda?
Hizi za uwanja. Milioni 6 anakwambia ni ya Easter hiyo Pasaka.
Kwani hii hela inaingia kwao?
Labda tuambie, labda wewe ndio umetuma.
Kwanza Zaka za kazi anapaswa kutushukuru sana Simba Sports Club. Mechi yao na Mtibwa hapa angeangalia Zaka za kazi, Abdul Karim Amin Popat pamoja na Filipo Alando na Bwana Karume, watu wanne mpaka sita, ukichanganya na watu watatu wa Mtibwa Sugar, manake mechi ingekuwa na watu kama 7 mpaka 8 hivi. Lakini hii leo ukitazama majukwaa yana watu wengi. Hawa ni watu wa Simba Sports Club. Baada ya kumwona Mnyama akiingia hatua ya robo nusu finali, wanabaki hapa sasa
Mchezaji wako huyo hapo.
kuangalia mechi nyingine. Manule, njoo bana.
Manula.
Njoo, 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 njoo. Umetutia hofu kidogo, tuambie unaendeleaje hivi sasa?
Yaani Manula.
Tuambie tu.
Yeah, alhamdulillah niko naendelea vizuri, lakini nadhani kesho asubuhi nitakuwa na vipimo kwa ajili ya kuona namna gani tatizo lipo.
Yep.
Kwa hiyo saizi kama unavyoona natoka, lakini asubuhi nitakuwa na vipimo.
Okay. Basi kapumzika.
Asante.
Mgonjwa ahojiwi sana. Kwa hiyo tumepata hali ya Manula ameumia. Kwa hiyo kesho anakwenda kufanyiwa vipimo ili tuangalie ukubwa ama athari ya kile ambacho ameumia. Lakini vile vile tumeona Inonga Baka naye alitolewa nje akiwa na majeraha, naye vile vile tutamwangalia kesho kuona ni kwa namna gani amepata madhara makubwa. Lakini vile vile Israel Patrick Mwenda alikuwa anacheza lakini ameshika bega, naye tutakwenda kumwangalia vile vile ukubwa wa jeraha lake, na baada ya hapo tutawapa taarifa kuhusiana na maendeleo ya vijana wetu.
Mwisho kabisa zungumza na wanasimba.
Wana Simba, hili limeisha, la Ihefu tumeshampelekea moto bwana Ihefu. Tunakwenda kumalizia shughuli nyumbani kwake. Yani leo tulikuwa tunachambua mchele wa Ihefu, tunakwenda kuupika nyumbani kwao Ubaruku Mbarali, na tunaula hapo hapo siku hiyo. Kwa hiyo tukitoka zetu hapo Mbarali tunakuja zetu Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kujiandaa na mechi zetu mbili zijazo.